Marafiki zangu, huyu ndi Bwana Manyara, ndio angalau angekuwa na nywele. Bwana Umbaso, wacha tu, yeye ni kipara kama mimi. Sasa hamna hapa. Unaona fundo la nywele, mtu akifunga kwa mfano kaka, ndio nikutumie kama mfano. Wakati mtu amesuka nywele, unapopima labda zikakuwa sentimita 10 kutoka hapa mpaka katika, usiwe anafungia hapa mahala fulani hapo, ukipima inakuwa 10, ukienda hivi 10, ukienda hivi 10, ukienda 10, lakini chenye kimefungwa kile kifundo kidogo hivi ukipima kinakuwa kama 5. Sawa? Sasa kama 10 10 10 10 10, mishororo mingine unapata mirefu mirefu labda 16 16 16, lakini mshororo wa mwisho akakuwa na labda 8 peke yake, mizani 8. Sasa ile shairi inaitwa nini? Msuko. Kwa hivyo tunasema msuko, alafu nashangaa kwa kusema tunaelewana? Kwa hivyo msuko alafu hivi umeshangaa, unashindwa sabiria ni nini? Shairi lisilokuwa na kibwagizo. Unashangaa. Wewe ushaona mtu bila kichwa? Ushaona mtu bila kichwa wewe? Hana kichwa. Mtu aina sampuli gani hiyo? Shairi nalo halina kibwagizo. Sasa hilo shairi tunaliita vipi? Sabiria. Aya, sasa kwa hivyo sasa mtihani ndio umeanza. Mtihani wa maisha. Mapambazuko ya machweo. By the way, wewe ni form 4. Ipo tofauti gani kati ya Moshe na Moshi kwenye mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine? Nani atapata? Moshe na Moshi. Nani yule? Tuchangamke, tuchangamke. Ile chemsha bongo, Moshe na Moshi kwenye mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Wacha niulize basi, rahisi tu. Tofauti kati ya wewe ni kidato cha nne? Usiseme na kuone. Sasa utaanza kusema eti mimi ni mono. Mimi ni hivi, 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 hivi mwalimu hivi. Kidato cha nne kuna mmoja hapa. Nani huyo? Hawa wangwana. Kaka, tofauti kati ya Mwakuona na Tumaini kwenye mapambazuko ya machweo.
Mwakuona ni mhusika.
Endelea, endelea kaka, wanakusikiliza. Wanasema wewe ndio tegemeo lao. Jamani, jamani, jamani. Mwakuona na Tumaini tofauti ni? Kama mnijibu hiyo siwezi kuwapea wimbo mwingine. Niko na nyimbo. Mwakuona na Tumaini tofauti. Huyu sijauliza binti hata mmoja, sivyo? Mabinti mpo? Mabinti hai. Wacha kunitoroka dada. Usinitoroke. Usinitoroke. Maana mimi nakuja na salamu zangu, lakini ushauri kwa vijana ni kwamba usizoee kusalimiana sana. Salamu hazitungi mimba, lakini kila mimba huanza kwa salamu. Tafakari. Tafakari. Na kwa sababu ni show ya mseto, nitawapa ushauri tu kwa ubeti mmoja. Vitanda wa tingishani na shule hujamaliza, vijana wa kimbizani ukimwi utakumaliza, siri siri za kikejani mwishowe zitakuliza, akili weka kichwani, hisia zako tuliza. Tunaelewana lakini? Umeelewa? Sije ukasema sikusema kuhusu ng'ombe, kwa sababu nina ng'ombe, ng'ombe wangu ng'ombe sana, ng'ombe wangu ng'ombe sana, hata mbwa wangu ni mbwa kabisa. Hata na mtusi namwambia mbwa wewe, kwa sababu namulisha vizuri, namunulia kila kitu, nampodoa vizuri, lakini yule mbwa wangu anaacha nyama ya kwangu, anakimbilia mifupa kwa jirani. Yule ng'ombe wangu anaacha nyasi nzuri tu, ama nikishamlisha na kumpa chumvi na maji, jirani ndiye anakamua. Anakamua lita 5, lakini mimi hata nusu lita sipati. Waza kuhusu ng'ombe, ng'ombe wangu ng'ombe sana. Haya. Sijui nilikuwa nasemea nini. Vijana mnanipata?
Upo uwezekano wa kumpa nyasi kabisa, lakini utawahi kamua. Na ikiwa utajipata katika hiyo hali, tunasema usije ukakasirika, maana hasira ni za mkizi, alafu furaha ya nani? Mvuvi. Hasira za mkizi, furaha ya mvuvi. Hapo tunamaanisha hivi, mkizi yule samaki ukimgusa, unajua maana yake ni wazi tu, wazi kama meno ya ngiri. Najua warthog cannot hide meno yake. Warthog, you know, warthog. Mwalimu wa Kiingereza aliniambia ni warthog. We don't say, mwalimu wangu alikuwa anasema we don't say warthog, we say warthog. Mpaka nikaacha jiografia ya mwalimu hapa, alikuwa anafunza eti tea growing in Sri Lanka, Sri Lanka. Alafu anauliza eti Sri what? Nashindwa kai. Huyu sasa naye ni nini? Sri what nini? Alafu namwambia Siri, anasema unanitusi wewe. Haya, nilikuwa nimeuliza swali, msifikirie nimesahau, akili yangu haikopeki. Nilikuwa kwa wasichana, tofauti kati ya Tumaini na Mwakitawa, na sababu wote ni wasichana, wacha nisikie. Mwakuona na Tumaini. Sasa huyu kidato cha nne huyu. Mwalimu Kefa, yule mwanafunzi niliwaambia mwerevu nimefika kwake. Asante sana.
Mwakuona ni msichana katika nchi ya Afrika.
Asante sana, imeandikwa na Francis Kawa, sio? Alafu Tumaini. Tumaini. Kwani wewe mwenyewe una matumaini ya kujibu? Kitendawili. Mimi ni mzaliwa wa Westlands Kenya, nikahama kutoka Westlands nikaenda kwa Wabongo, kufika kwa kule Bongo nikaingia kwa rafiki yangu Nina, alafu nikaenda kwa Jennifer. Lakini kabla niingie kwa Jennifer, niliwahi kuabiri gari kwa usaidizi wa muungwana fulani hadi Kariakoo Tabora. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni Tumaini. Hadithi iliyoandikwa na mrembo Vivian Muthama. Sawa, tuendelee tusiendelee? Nilikuwa nawabeba ujinga, sababu sasa hivi ndio nimewarejesha pale kuanzia utenzi. Mashairi tunao 17.
Kalamu ni yako Obama. Sawa. Mama yako chukua kalamu. Haya, twende. Haya, niseme peke yangu ndio uone, sawa? Naanza utenzi, mathinawi, ukawafi, bantudi, tarbia, kikai, alafu ukara, ukaraguni, mtiririko, masvina,